Sisi viungo mlikuwa hamjifichi na sisi mnatuonea bure kwa hakika. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaikum, mlikuwa hamjifichi kabisa nyinyi kushuhudia kwenu nyinyi sam'ukum, masikio yenu. Kama ulienda pahala ukasikiliza umbea kwa ajili ya kuvuruga Waislamu, ulikuwa hujifichi kwa sababu sikio ndo limesikia hili na Mwenyezi Mungu ndo ambaye amelitamkisha, hakuna ujanja. Mlikuwa hamjifichi na hayo. Au labda kama una uwezo litoe sikio lisikukalie ushahidi, na utoe mkono usikukalie ushahidi, na itoe miguu isikukalie ushahidi, lakini huwezi kupenya kwa sababu usalama wako na ardhi pia iko na wewe, itasimulia kila ulilolifanya katika ulimwengu huu. Binadamu, kwa njia gani utamkimbia Mola wako? Kwa njia gani utakuwa mjanja? Kwa njia gani utakuwa fedhuli? Kwa njia gani utamuasi Mola wako? Kwa vipi utamshirikisha Mola wako wakati kila kona Mwenyezi Mungu ameweka askari? Utapenya wapi? Huna pa kupenya isipokuwa kwamba ni kusalim amri kwa Mola wako, uone kwamba mimi sina ubavu, sina ujanja, nasalim amri kwako ya Rabbi, naomba unipokee. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum, wala hata macho yenu mlikuwa hamjifichi kabisa kwamba labda macho unafanya kitendo macho hayatambui, ulikuwa hujifichi na jambo hilo. Macho ndio nayo, utaangalia vipi? Utambagua yupi mzuri na yupi mbaya kama macho hunayo? Vipi utaweza kumjua kwamba mwanamke huyu analaikiana na mimi? Na vipi utamjua mwanamume huyu kwamba kwa ninavyomuona bodi yake ilivyo, kwa hakika nimempenda, hasa kile kifua chake kimekuja mbele? Au mwanamume huyu nimempenda mimi kwa sababu anavyo vigimbi, ananyanyua vuma, mimi nimependa vile vigimbi vyake vile. Au mwanamke nimependa ule mguu wa twiga. Utaona vipi kama utaweza kuyaepusha macho haya? Basi nyinyi mlikuwa hamjifichi na sisi macho, angalau tusipate kutambua habari zenu. Kwa hivyo sisi hatuna ujanja, lazima tuzungumze mbele ya Mwenyezi Mungu hapa. Wala juludukum, wala ngozi zenu mlikuwa hamjifichi nazo. Unafanya matendo wewe, ngozi iko kando kabisa, haishuhudii lile tendo ambalo unaliona. Labda hapo pengine yaweza ukasalimika, lakini utaitoa vipi ngozi? Na ndo uhai wako. Walakin dhanantum, lakini nyinyi mlidhani anna Allaha la ya'lamu kathira, kwamba Mwenyezi Mungu hajui mengi, mimma ta'malun, katika yale ambayo nyinyi mnafanya. Mengi mlikuwa mnafikiri kwamba Mwenyezi Mungu hajui, mlikuwa mnadhani hivyo. Unao janja eti unajificha, unatoka usiku unaenda kumzikia uchawi mwenzako asifanikiwe, asiende mbele, watoto wake waumwe, asifanikiwe kazini, asiajiriwe. Basi kwa hakika dhanantum anna Allaha la ya'lamu, mlidhani kwamba Mwenyezi Mungu hajui kathiran mimma ta'malun, mengi mliokuwa mnafanya. Mlifikiri kwamba nyinyi mnafanya siri, lakini hakuna siri katika ulimwengu huu. Utamficha nani? Labda binadamu, lakini Mwenyezi Mungu, malaika, viungo vyako huwezi kabisa kuvificha. Wadhalikum dhanantum, na hizo ndizo fikira zenu mlizokuwa nazo. Alladhi dhanantum birabbikum, ambazo mlidhania kwa Mola wenu, ardakum, zimekuangamizeni wenyewe. Fa asbahtum min alkhasirin, mkawa nyinyi sasa leo ndo mnalalamika, mkawa katika watu waliokula khasara. Viungo vinazambia nafsi za binadamu hivyo. Kwa hivyo binadamu kwa hakika ajijue mwenyewe, ala nafsihi, jue nafsi yake mwenyewe kabisa, basira, anajua kwa hakika. Unajijua bwana ulivyo, ukiwa nyumbani, ukiwa mbele ya macho ya watu, ukiwa huko mbele ya macho ya watu, ukijificha kando, ukisafiri, Mwenyezi Mungu anakujua na wewe unajijua kabisa. Unaposafiri, unapokuwa uko kando kabisa na wale ambao wanakujua ukoje, Unajijua bwana. Walau alqaita, hata kama utajiwekea maadhira, sababu fulani hivi kwamba mimi kidogo niko kazini, kwa hivyo nguo zangu lazima zibadilike kidogo. Unajijua ulivyo, hata kama utajiwekea sababu. Tayib, bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kujijua, anaona. Walau alqa maadhira, hata kama ataweka sababu. Sababu an-nuzul, sababu ya kuteremka aya hizi. Nazalat fi Adi bin baina Rabi'a, nazalat fi Adi bin Rabi'a, ziliteremka aya hizi kwa bwana mmoja aitwaye Adi bin Rabi'a. Wadhalika anna Adiya, na sababu hiyo kwamba bwana huyu ata Rasulullahi, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema kumwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, hadithni an yaumi alqiyama, Mtume nataka unisimulie, hebu nipe habari kwanza, anil qiyamati, kutokana na hili jambo linalozungumzwa kwenye midomo ya watu, nasikia habari hivi watu wanazungumza, hebu nisimulie kabisa, mata takunu, lini jambo hilo litatokea, wa kaifa haluha, na hali yake itakuwaje, wa amruha, na amri ya jambo hilo hasa, hebu nifafanulie mambo yatakuwaje. Fa akhbarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamsimulia kama mambo yalivyo. Faqala, huyu bwana akasema, lau ayantu dhalika alyawma, lau mimi kama nitapambana nitakutana na siku hiyo, lam usaddiqka, mimi sitoweza kabisa kukuamini, sitoweza kabisa kukukubali. Walam uminu bik, wala mimi sitoweza kwa jambo hilo kukuamini, kwamba fikra zangu uniteke uzungumze habari za kiyama kwa hali hizi tu, mimi siwezi kabisa kukuamini. Awa yajma'u Allahu hivi inaingia akilini wapi? Kitu kishachakaa. Awa yajma'u Allahu li'idhama, hivi ndo Mwenyezi Mungu ataikusanya mifupa ambayo tayari ishakuwa mchanga, atajuaje? Fa anzala Allahu azza wa jalla, hapo ndo akateremsha Mwenyezi Mungu, ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, na makusudio alokusudiwa hapa alkafiru, ni kafiri. Allan najmaa idhamahu, anadhani kwamba sisi mifupa yake hatoikusanya kwa vile tayari ishatawanyika, mengine ishakuwa mchanga, anafikiri kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya hivyo. Almaana aljumali, maana kiujumla ya aya hizo, aqsama Allahu subhanahu ameapa Allah aliotukuka, biyaumi alqiyamati, kwa siku moja nzito sana, siku ya Kiyama. Qasaman muakkada, kiapo ambacho kilichotiliwa mkazo sana. Wa aqsama bin nafsi, na Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi, allati tandamu ala sharri, nafsi ambayo inajuta wakati inapofanya makosa. Lima faalathu, kwa nini nafsi hiyo ikafanya makosa? Inafika hata iweje nafsi, basi hufika wakati bwana ikajilaumu, na hasa pale ambapo inapoua, inapofanya mauaji, nafsi bwana haikubali, lazima itajilaumu, kwa nini nimefanya vile. Na wakati mwingine huona bora ikimbie kabisa nafsi, angalahu kupata salama kidogo, kwa sababu haikubali kabisa. Mtu ambaye umemuua anakujia kabisa usingizini, kwa nini umenuua, umentesa. Mtu anakuwa hana tabasamu. Sio jambo la maskara kama tunavyolichukulia. Mtu wanatoka watu kabisa saa 3 usiku, 4, 5, Wanamkamata binadamu mwenza wao, wanampiga mapanga kabisa, toa ulicho nacho, kama utoi kabisa sisi tunatoa kiganja hichi. Umma umefikia hapo, basi kwa hakika nafsi lazima ijute, na hasa pale ambapo inakufa nafsi hiyo, kwa hakika inakumbana na mashaka makubwa mno. Tandamu ala shari, inajuta nafsi kwa sababu imeingia katika makosa. Lima faalatu, kwa nini ikafanya makosa. Wa ala alkhairi, na nafsi inajilaumu katika mambo ya kheri. Ikiwa nafsi inapenda kheri inajilaumu, lima lam tastakthir minhu, kwa nini haikuzidisha kheri hizo ikawa angalau iko pahala pazuri. Nafsi ya binadamu inafika wakati inajilaumu hivyo. Wa hiya nafsu lmumin, nayo ni nafsi ya mtu ambaye ameamini. Kawaida ya mtu ambaye amemwamini Mola wake, anapobahatika kuingia katika makosa bwana, anakuwa hana raha, hana tabasamu, moyo wake hautulii kabisa. Na anapopitwa na jambo la kheri anajilaumu, hata kama utamuona kimya, lakini kwa hakika yeye mwenyewe anajilaumu, kwa nini jambo lile hakufanya jambo la kheri, kwa nini hakujisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu, limempita jambo fulani. Anakuwa mtu anajilaumu. Ikiwa ameamini, basi mambo haya lazima yanakuwa yanampitikia katika moyo wake. Aqsama bihima, Mwenyezi Mungu ameyapia vitu viwili hivyo, ala ithbati qudratihi, juu ya kuthibitisha uwezo wake Mwenyezi Mungu, ala alba'thi, ya kwamba yeye atafufua viumbe, wa anna Allaha qadirun, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni muweza, ala i'adati al'idhami, juu ya kuirejesha mifupa, bilba'thi, kwa kule kufufuliwa, baada finaiha, baada ya kukosekana kwake mifupa hiyo, baada ya kuchakaa kwake, fiturabi, kwenye mchanga, mifupa ishachakaa tayari kwenye mchanga, basi Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kuirejesha. Wa ala jam'iha, na Mwenyezi Mungu ana uwezo kuikusanya mifupa hiyo, min amakiniha almutafarriqa, kuiweka katika sehemu zake zilizokuwa tofauti kabisa. Ncha ya kidole ilikuwa sehemu gani? Basi Mwenyezi Mungu ishakuwa mchanga hivyo, Mwenyezi Mungu anairejesha kwamba hii ilikuwa katika sehemu hii, na kabla ncha ya kidole basi palikuwa na kitu fulani ambacho kinaunganisha baina ya ncha na ncha. Hakadha. Bal yastati'u ma huwa a'dham, lakini pia Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa zaidi min dhalika, kuliko huo, wa huwa an yusawiya banana al-insan, na uwezo wenyewe ni kuviweka sawa vidole vya mwanadamu. Fayajma'u fayajalu asabi'a yadayhi, atavifanya vidole vya mikono yake miwili, warijilaihi, na vidole vya miguu yake miwili shay'an wahida, akaifanya kitu kimoja. Kakhufi lbair, kama kwato za ngamia. Unafufuliwa binadamu na makwato ya ngamia, unajisikiaje? We mwenyewe katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu akikufanya kwamba mguu wako hauna vidole, utaona aibu kabisa hata kutembea mbele za binadamu mwenzako. Si tunawaona wengine kabisa binadamu wamekaa mabarabarani, mikono wanayo lakini hamna vidole, si tunayaona hayo bana? Na tunawaona wengine kabisa wamewekwa mabarabarani kwa ajili ya kuomba, miguu yao haina vidole. Dhalika qudratu man la yaghfalu wala yanamu, huo ndo uwezo wa yule ambaye asoghafilika wala asolala. Basi yeye anasema ana uwezo zaidi ya hapo kuvifanya vidole vya mikono yake miwili na vidole vya miguu yake miwili shay'an wahida, akafanya kitu kimoja tu, akaoneka binadamu kichwa tu na mdomo basi, hakuna mengine. Na wakati mwingine anaweka mdomo tu, pua hamna. Huyo anatakiwa aogopwe, uogopaji ambao angalahu unastahiki.
Ajipeleke mtu kwa Mwenyezi Mungu angalau ajihisi hapa, ya Rabbi, ndio mwisho wangu, naomba unisaidie zaidi ya hapa. Basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuifanya vidole vya mikono na vidole vya miguu vikawa kitu kimoja kama makwato ya ngamia, walhafiri alhimar, na makwato ya mapunda. Mwenyezi Mungu ana uwezo huu. Matokeo yake yatakuwaje? Binadamu vidole vyake vya mikono, vidole vyake vya miguu vishafanywa kama makwato ya ngamia au makwato ya punda, vile anavyoenda. Fala yantafiu biha, anufaike na jambo gani hapo katika mawili hayo? Utanufaikaje na vidole wakati havina control kabisa? Mwenyezi Mungu hajaweka uwazi, amelifanya kama ngumi hivi, kwato kabisa, kama jiwe. Fala yantafiu biha, hanufaiki navyo mtu mwanadamu, fil qabdi, katika kukamata, walbasti, na katika kukunjua, basi anakuwa hana uwezo. Kwanza mwenzako utamsalimia vipi? Si atakuogopa? Ataogopa, atafikiri kwamba huyu bila shaka ana kensa, huyu ana tatizo fulani, huyu anaogopa kabisa kukugusa, kwa sababu ameona mkono kidogo hauko sawa sawa, hauko barabara, na mguu akiuangalia anaona du, hapa hapa kaliki. Wakati wowote na mimi ninaweza nikaambukizwa maradhi haya nikawa kama huyu. Basi aogope sana Mwenyezi Mungu ambaye amekufanya kwamba wewe vidole vyako vina uwazi huu na control unavyotaka wewe mwenyewe pasina kutumia remote maalum. Huyo anatakiwa kwa hakika aogope. Anakukumbusha haya, usidhani kwamba amesahau, usidhani kwamba yeye hana uwezo wa kuifanya kwamba likawa sugurupi moja tu, likawa ni kitu kimoja tu. Uwezo huu anao. Ala an yajmaa bananaka, ya kwamba Mwenyezi Mungu kuifanya vidole vyako vya miguu na vya mikono vikawa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ana uwezo huo, yatakiwa sana muogope, na kama umejaliwa hivyo, kwa hakika mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tunawaona wengine mabarabarani bana, hawana mikono, mikono wanayo lakini vidole hawana kabisa. Subhanallahi alazim. Neema hizi ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, ikisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Huu mkono uliutumia nini? Uliutumia kwa kumsabih Mwenyezi Mungu Mola wako, au uliutumia ukawa ni bingwa sana wa kukamata mabinti wa watu? Au uliutumia mkono wako ukawa ni bingwa sana, hawafiki watu kwenye kikao cha karata mpaka ufike wewe kwanza, na hawaingii kwenye bao mpaka kwanza bingwa afike, kingi afike kwanza. Huyu ndo bingwa huyu, na hakuna yote bingwa atakayeweza kumshinda, na mapesa mengi yakatolewa, au mkono wako uliutumia kwenye keram. Basi Mwenyezi Mungu atauliza, kuna mwenzako Mwenyezi Mungu amewanyima, hawana kabisa. Sasa wewe amekupa vidole hivi, unavichezea karata, unachezea keram, unachezea mabao muda mwingi kabisa. Ule muda ambao angalau wa kuingia darasani, wewe ndio ni muda wa kuingia kwenye karata, kwenye mabao. Huo ni msiba mzito kwa hakika. Basi Mwenyezi Mungu hajasahau wala hajaghafilika, wala tahsabanna Allaha ghafilan, na wala msimkamdhania Mwenyezi Mungu amesahau ameghafilika, amma ya'malu dhalimuna, kutokana na yale ambayo wanafanya madhalim. Dhalim ni hata yule ambaye anaopeleka mkono wake kwenye karata ni dhalim, anaopeleka mkono wake kwenye bao ni dhalim, ala nafsihi, ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu amekuwa ni dhalimu mkubwa kabisa wa nafsi yake, halafu mjinga. Sasa unapoingiza mkono wako kwenye bao, kwa hakika ni afadhali kwenda kuutumbukiza kwenye makaa ya moto, huko ni afadhali kuliko mkono wako kwenda kuutumbukiza. Ushashiba, ushatoka kazini saa 10, unaingia kwenye sehemu za mabao za karata. Bali basi ni afadhali kwenda kuingiza mkono wako kwenye moto, ni afadhali kwenye makaa ya moto, ni bora zaidi kuliko hata kuingiza kwenye mambo ambayo ya keram na mabao na karata. Basi Mwenyezi Mungu hajasahau, fala yantafiu bihi, Mwenyezi Mungu anakufanya makwato ya gamia, Hunufaiki kabisa kutokana na vidole vyako hivyo. Amekwisha kuviweka Mwenyezi Mungu vya miguu na vya mikono, amefanya kitu kimoja. Kaifa tantafiu biha, utanufaika navyo vipi? Fil qabdi, katika kukamata, walbasti, na katika kukunjua, wasairi la amali, na katika matendo yako yote ya ofisini. Pengine umeajiriwa pahala, Mwenyezi Mungu ashakufanya vidole vyako vya miguu na vya mikono kitu kimoja. Kal kitabati, sasa hivi imekuwa ofisini huandiki tena. Walkhiyata, na kama umeajiriwa kwamba wewe ni mchoraji wa bustani mbalimbali, wanapoingia wakubwa waone kwamba ofisi imepambwa kwa mambo mbalimbali ya bustani, basi hata hilo pia huwezi kabisa tena kuchora, huwezi. Ushaletewa nyumba, sisi tunataka ramani hapa, huna uwezo kabisa. Wa ghairiha, na mengine na mengi yasiyokuwa hayo. Wabnu Adam, na mwanadamu kawaida yake, la yajhalu qudrata rabbihi, hajingikiwi kabisa na uwezo wa Mola wake, hajingikiwi kabisa. Kawaida ya mwanadamu ala alba'thi, juu ya kufufuliwa viumbe hajingikiwi. Walakinahu, lakini yeye mwanadamu, yakdumu ala dhambi, anaingia anatangulia kwenye makosa zaidi. Lakini hasa alivyoumbwa mwanadamu, la yajhalu qudrata rabbihi, hajingikiwi kabisa na uwezo alokuwa nao Mola wake. Lakinahu yakdumu ala dhambi, lakini anatangulia kabisa kwenye madhambi. Wayuakhiru taubata, na huku anachelewesha kutubu. Mola wake hataki amwadhibu, lakini anachelewesha toba kwa maksudi. Wayaqulu, na huku anasema saufa atubu, muda upo nitakuja tubu na mimi inshallah, najipanga panga mimi nitakuja tubu, tuombeeni dua na sisi. Saufa atubu, anasema mimi iko siku angalau na mimi nitatubu. Wa saufa a'malu, na mimi nitakuja kufanya. Anaendelea na hali hiyo hatta yatihi almautu, mpaka kifo kinamjia. Hakuwahi kufanya matendo mema, kimemchukizia ghafla, hana taarifa nacho. Walkafiru yasalu mustab'idan, na kafiri huwa anauliza kwa kuleka mbali swala ambalo anauliza, mata yakunu yaumul qiyamati, itakuwa lini siku ya kiyama? Inna yaumal qiyamati, hakika siku hiyo watu wasiwe na shaka nayo, ati la raiba fihi, inakuja wala hakuna wasiwasi juu ya siku hiyo. Wa min ahwalihi, na kutokana na vitisho vya siku hiyo, yuharu albasaru min shiddati arrabi au arru'bi, macho yatachanganyikiwa, macho yatakodoka kwa hakika, macho yatakuwa makali. Unajua mwanadamu anapoliona jambo la hatari, uso pale pale hubadilika na macho yakawa mengine. Sasa akili ikawa haipo tena, anafikiri ile hatari. Unaweza ukampiga kabisa, hana habari, kwa sababu analofikiria ni hatari iliyomkabili pale mbele. Kwa hivyo siku hiyo kwa hakika macho yatakuwa makali mno. Wayadhhabu dau lqamar, na mwanga wa mwezi utaondoka. Wayujmau shamsu walqamaru, na litakusanywa jua na mwezi. Yaswirani aswadaini, vitakuwa vitu hivi kabisa ni vyeusi. Wayadhhabu dauhuma jami'an, na mwangaza wa vitu viwili hivyo vitaondoka. Hayo ni maandalizi ya kisimamo cha Kiyama. Wa yauma idhin yaqulu linsanu, na siku hiyo jua likishaondolewa mwangaza wake na mwezi ushaondolewa mwangaza wake, ndipo atakaposema mwanadamu aina almafarru, wapi pa kukimbilia. Lakini amjibu Allahu subhanahu wa ta'ala, la maljaa min Allahi, hakuna kwa kumkimbia Allahu illa ilaihi, isipokuwa ni kwenda kwake tu, wahdahu, kwa sababu peke yake, alladhi ilaihi masiru lkhalaiqi ajmaina, ambaye kwake yeye ndiyo mafikio ya viumbe wote.
Fi dhalika al-yawm ar-rahib, fi dhalika al-yawm ar-rahibi, katika siku hiyo yenye kutisha. Sayukhbaru al-insanu, atajuilishwa mwanadamu, bima qaddamahu, kwa yale aliyoyatanguliza, min amalin qabla wafatihi, katika matendo uliyofanya kabla kufa kwako. Utajuilishwa kwamba matendo uliyofanya kabla kufa ni haya. Wa bima akharahu waraahu, na yale aliyoyachelewesha baada ya kufa, min athari hadha al-amali, katika mabaki ya matendo haya uliyofanya baada ya kufa. Kuna tendo fulani ulilifanya wenzako wakaiga, khairan kana am sharra, liwe la kheri au la shari, iwapo linaendelezwa basi Mwenyezi Mungu atakulipa jambo hilo. Wa mahma atadhara al-insanu, na kwa vyovyote atakavyotoa sababu mwanadamu, mimi nilifanya tu lakini nilikushaondoka tayari, sasa hao waliofanya mimi sijui hata kitoa sababu gani, Mwenyezi Mungu hatakubali kabisa. Bishatta almaadhir, kwa namna mbalimbali za sababu, amma waqa'a minhu, kwa yale ambayo yametokea, kwamba labda pengine alikuwa mjinga, alikuwa hajui, alikuwa masikini, alikuwa kidogo bize nyingi, hata akileta sababu gani, falan yuqbala minhu, hatukubaliwi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huyo, walan yahtaja, na wala mwanadamu kuwa makini, hatohitaji mwanadamu ila shahadati ahadin, kwamba labda pengine atolewe yoyote ajamkalie ushahidi amama Allahi. Si kwamba Mwenyezi Mungu ndo atoe watu waje kukalia ushahidi, shuhudieni huyu na muhoji anababaisha. La, kwa Mwenyezi Mungu hakuna hayo. Fasam'uhu, masikio yake, wa basaruhu, na macho yake, wa yadahu, na mikono yake miwili, wa rijilahu, na miguu yake miwili, wa jami'u jawarihihi, na viungo vyake vyote mwanadamu, satashhadu alaihi. Ndivyo usalama tosha kabisa. Mwenyezi Mungu hahitaji usalama mwingine, usalama ni wewe mwenyewe. Masikio yako, macho yako, miguu yako, ngozi zako, tashhadu alaika amama alkhaliqi, vitakukalia ushahidi kwamba huyu Mwenyezi Mungu alikuwa wakati wa usiku anapenya katika majumba ya watu anafanya mauaji, kwamba huyu na huyu Mwenyezi Mungu walikuwa wanakaa kikao fulani, wanatoka na mapanga, wanasubiri watu njiani, wawapori walivyokuwa navyo, na kama hawatoi wanapiga mapanga. Hawa ya Rabbi, mdomo ameshona. Kuwa na tahadhar kabisa binadamu na ulimwengu huu. Hili kwa hakika ni tambara bovu. Kuna watu washaishi miaka 1000 nyuma, wewe hivyo 60 wasiwasi, 60 maradhi matupu, 60 mabalaa matupu, umegongwa na gari kilema, papara ya nini? Kumkera Mwenyezi Mungu kwa nini? Basi hakikisha yote ambayo unayafanya katika ulimwengu huu, wallahi alazim, na wengine kabla ya kufa wanajuta, kwa nini nimemuua fulani, nimefanya hili na hili, na tayari washaondoka duniani. Utamuomba msamaha kwa namna gani? Basi jua kwamba sam'uka, masikio yako, wa basaruka, na macho yako, wa yadaka, na mikono yako miwili, wa rijlaka, na miguu yako miwili, wa jami'u jawarihika, na viungo vyako vyote kabisa, satashhadu alaika amama alkhaliqi, ujue kwamba vitakukalia ushahidi mbele ya muumbaji alazimi, aliye mkubwa sana kabisa, haogopi lolote, hakuna cha kumbabaisha. Si kwamba labda pengine una mtu aende akakusaidie, hakutokezei mambo hayo. Tufikeni hapa, tutakuja kuendelea wiki inayokuja insha Allah subhanahu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.